Yes, uhali gani ndugu mtazamaji na unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwa majina anaitika mwana wa Asaf kutoka hapa hapa Inuka Tena Media. Ni Inuka Tena Media ambayo inatusaidia kwa habari za Injili pamoja elimu, pamoja na burudani, pamoja na mambo mengine sana ambayo yanatuhusu katika jamii. Lakini pia ningependa nikushauri tu kwamba unapoingia kwenye mitandao ya kijamii inawezekana ndio mara yako ya kwanza kumiliki simu janja, yani smartphone, na haujajua uingilie wapi. Na mimi ningesema nikusanue kwamba kwa leo ungependa uweze kutembelea na kuvinjali katika kurasa zetu za Facebook pale, TikTok pia pamoja na YouTube, na bila kusahau pale Instagram tunapatikana kama Inuka Tena Media. Lakini kwa leo pia nimekuletea jambo zuri sana ambalo ningefurahi sana uweze kulisikia na kulipata. Ni tarehe za hivi karibuni tutakuwa na tukio kubwa kabisa la mtumishi wa Mungu anayejulikana kama ESTER PALLANJO, lakini pia atakwenda kujitambulisha kwa uzuri na kwa urefu zaidi ili niweze kuwa na wewe mubashara kabisa. Ningependa nikukaribishe sana katika kipindi cha leo, na nitakuwa na mgeni hapa studio. Ya nyuma kamera ni 4K Studio na pia katika mic ni mwana wa Asaf. Karibu sana, naomba nikuletee mtumishi wa Mungu tuweze kuzungumza mawili matatu. Karibu sana. Kwa majina yako tafadhali, mtazamaji aweze kujua tunazungumza na nani.
Majina yangu ni Esther Bernard Pallangyo. Nina mume mmoja na watoto watatu.
Mtazamaji ataka asikie na ajue ni nini kimekuleta mbele ya kamera ndani ya studio za Inuka Tena Media. Wanataka wajue nini ambacho kinaendelea.
Hasa kilichonileta hapa ni kutangaza au kuwajulisha kuwa nina tukio la uzinduzi wa album. Nazindua albamu yangu tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu.
Albamu hiyo inakwenda kufanyikia wapi na pia ni albamu yako ya ngapi?
Ni albamu yangu ya pili na itafanyika katika kanisa la DNPC Manyara Kibaoni pale kwa Pastor Ole Kwai.
Yes, pia kuna vikundi mbalimbali ambavyo inawezekana vingependa kuweza kujiunga au labda kuna vikundi vingapi umevialika kuweza kuhudhuria katika hafla hiyo ya tamasha lako?
Nimealika pale Comex, lakini pia nimealika Mito ya Chemchemi kwa Pastor Lightness, nimealika Eden Bonfire. Kuna praise mbalimbali, kuna praise kutoka Karatu, kuna praise kutoka GCCT Karatu. Kwa hiyo kutakuwa na kwaya pia, kuna kwaya ya Ebeneza Kibaoni pale Lutheran. Kwa hiyo kutakuwa na kwaya mbalimbali.
Labda waimbaji binafsi pia ambao umewaalika waweze kujumuika na wewe kukusupport.
Niko na mwimbaji Naomi Wilson, niko na mwimbaji kutoka Dar es Salaam anaitwa Manase, lakini pia niko na mwimbaji kutoka Arusha anaitwa Julius. Kuna waimbaji wengi, kuna Emmanuel, kuna Mbise pia anaitwa Ombeni Mbise kutoka Arusha. Kuna waimbaji wengi watakuwepo, kwa hiyo tukaribie, tuanze mapema ili
Yako vipi? Haujapendelea kuweka hata wimbo wa kikabila au wewe labda haupendelei kuimba nyimbo za kikabila?
Nimeweka nyimbo ya kikabila, nimeimba wimbo wa Kimeru, unaimba kwamba Yesu nipendaye, Yesu kushikundie. Nimeshindwa kutafsiri Kiswahili vizuri, nikaona kwa upendo niliouona juu ya maisha yangu, upendo wa Yesu niliouona kwenye maisha yangu, niimbe kwa lugha ya kinyumbani. Nikaimba kwamba Yesu kushikundie, Yesu kushikundie. Yaani upendo wa Mungu ni mkuu juu ya maisha yangu.
Wi Yesu, wi Yesu, wi Yesu kushikundie. Wi Yesu, wi Yesu, wi Yesu kushikundie.
Yes, kwa nini umeamua kuita jina la Nimekutana na Yesu?
Nimeamua kuita Nimekutana na Yesu kutokana na changamoto nilizopitia, na nimeona Yesu anavyobadilisha maisha yangu. Nimeona Yesu anavyonitegemeza, anavyonifutia aibu zangu. Nilifika mahali ambapo ni kama nilikata tamaa, lakini nilivyomuona Yesu akinitendea, kwa kweli nimeona akibadilisha maisha yangu.
Basi asante sana. Lakini pia ningependa pia tujue, sote tujue kwa sababu mimi mwenyewe sijui. Tunataka tujue kutoka kwako. Kuna kasumba moja ya waimbaji wa nyimbo za Injili, unapomuita kwenye huduma anatanguliza fedha za kwanza. Na kwako wewe unalichukuliaje?
Mimi kuimba ninaimba kama kumtumikia Mungu. Hata kama hamna hela, wakati mwingine natumia hela zangu mimi kufikisha ujumbe kwa watu. Maana lengo la huduma yangu ni watu wapate Injili, ni watu wasikie habari za Kristo. Kwa hiyo mimi siko sana kwenye mambo ya hela, lakini ukibarikiwa kunibariki pia ni sawa, ila ndio nafanya hivyo.
Basi asante sana. Kuna kingine, waimbaji wa nyimbo za Injili. Mimi na kwa sababu tuko na mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili wa kimataifa, kuna jambo ambalo wengi huwa wanaona kwamba akishatoka kiuimbaji, tunaita kimziki wa Injili, wengi huwa wanakimbilia Dar es Salaam, kwa kumaanisha kwamba wakienda Dar es Salaam au wakienda mahali fulani wanakwenda kufanikiwa huko. La kwako limekaaje? Kwa nini wewe hujaamua kwenda Dar es Salaam ili uweze kujulikana kimziki?
Sijaamua kwenda Dar es Salaam kwa sababu niko hapa kutokana na maelekezo niliyopata kwa Mungu. Kwa hiyo sina haja ya kuondoka hapa nilipo, kwa maana hapa nilipo ndipo nimefika. Kwa hiyo naamini kwa kupitia hapa hapa nilipo Kristo atainuliwa na jina la Yesu litatangazwa.
Amina. Barikiwe sana, barikiwe sana. Ndugu mtazamaji, mwanainjili mwenzangu pia na mimi pia ni mwanainjili, kwa hiyo na nafasi kubwa sana ya kuelewa haya na mimi pia naomba na wewe uweze kuelewa. Na kuna jambo lingine ambalo mtazamaji angependa kujua katika tamasha hilo ambalo utakwenda kulifanya, tamasha la uzinduzi ya albamu yako. Vipi, kuna watu gani ungependelea wawepo katika uzinduzi huo?
Kuna watu ambao ningependelea na wengine tayari nimeshawaalika. Kuna Mheshimiwa diwani wa kata ya Rhotia, lakini pia kuna Mheshimiwa mkurugenzi wa Hot Stream na Jua Manyara. Kwa hiyo wapo watu wengi, kuna wachungaji, kuna maaskofu. Kwa hiyo nimealika baadhi ya watu. Kwa hiyo na wewe pia nakukaribisha unayenisikiliza, karibu sana. Tunahitaji watu wa aina zote, wakubwa kwa wadogo, ili tuweze kumtukuza Mungu.
Yes, kuna kingine wanasema kwamba kuna kiingilio, labda kiingilio ni shingapi? Maana mtu asije akafika pale akafika mlangoni akazuiliwa. Ni shingapi kiingilio?
Hatuna kiingilio chochote. Na sifu Mungu na kumtukuza Mungu. Siku hiyo itakuwa ni kumsifu na kuabudu. Tunahitaji kumtukuza Mungu zaidi.
Labda kingine cha nyongeza kwamba katika uzinduzi kuna kuaga na kama ka kampeni fulani ka kuchangia huduma. Ungependa labda watu wachangie ngapi kwenda kununua CD au hiyo flash ambayo utakwenda kuiuza?
Sijaweka kiwango maalum, ila kuanzia 30,000 kuendelea, vyovyote utakavyobarikiwa inawezekana.
Ndugu mtazamaji, nakushukuru sana kwa wasaa wako mzuri kabisa, na ningependa nirudi tena kwa mara ya mwisho kabisa kwa nyongeza. Vipi kwa habari zako za uimbaji, tangu umeanza kuimba, umeanza lini?
Nimeanza muda nimeanza kuimba toka nikiwa mdogo, nilikuwa naimba, lakini nikaendelea, ila rasmi kabisa nilianza kuimba 2018 na 2021 nilizindua rasmi albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Ninakushukuru Mungu. Kwa hiyo toka wakati ule nimekuwa naendelea kuimba. Kwa hiyo hadi sasa hivi nimeandaa albamu yangu ya pili. Nimefanya video tayari, kwa hiyo naendelea.
Basi Mungu akubariki sana, na bila shaka umeolewa. Kwenye swala la ndoa naamini umeolewa. Vipi mzee anakusapoti vipi kwenye swala lako la huduma?
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mume wangu Bernard Pallangyo. Kwa kweli mume wangu Bernard Pallangyo amebeba huduma yangu. Na niseme kwamba bila yeye nisingefika hapa nilipofika. Ananisapoti sana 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 pakubwa kwa hela zake, lakini pia ananipa muda. Wakati mwingine naenda studio, ana shida ananiruhusu niende studio. Na hata tulivyo hapa anajua kabisa kwamba tuko hapa, ameniruhusu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Bernard. Amekuwa sababu ya mimi kufika hapa nilipofika. Kwa hilo namshukuru sana Mungu.
Kwa mawasiliano zaidi, watu waweze kukupata kirahisi kwenye mitandao ya WhatsApp, namba yako ya simu ili waweze kukupata kiuzuri.
0763 06 03 03.
Unaweza ukairudia.
0763 06 03 03.
Asante sana, asante sana kwa muda wako, kwa kunipa muda wako, kunipa sikio lako, kunipa jicho lako. Mwana wa Asafu hapo kutoka Inuka Tena Media. Tulikuwa na kipindi kizuri kabisa cha mtumishi wa Mungu, dakika chache sana za baraka ambazo tumezipata siku ya leo, na tunaamini kuna mambo makubwa zaidi yatakuja, na sisi hatutakuwa mbali sana, na sisi tutakuwepo kwenye uzinduzi huo. Tunaamini kuna mambo makubwa ambayo yes tutakuwa tutayapata siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya uzinduzi, na tutakuwepo live pale. Tutakuwa na tukio kabisa, tunachukua matukio live ambayo tutakuwa tunayafanya siku hiyo. Tunaamini na wewe utakuwa pamoja na sisi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii, hasa hasa pale Facebook tutakuwa live.
Pia na TikTok pia tutakuwa live na YouTube pia. Tunakushukuru sana kwa muda wako. Pia kama ndo kwanza unakuwa unajiunga, basi endelea kutufollow na kusubscribe pale YouTube ili uwe wa kwanza kupata matangazo yetu ya moja kwa moja. Kila tunachokuwa tunakuwekea, basi unakuwa unafanyika baraka sana. Endelea kuwa support na sisi tuko nyuma yako. Tunahakikisha kabisa tunakuhabarisha, tunakuinjilisha na kukupa burudani. Mara nyingi zaidi huwa anasema kwamba burudani inaanza na mtu mmoja, baadaye zinakuwa burudani nyingi. Na sisi tuko nyuma yako kuhakikisha kabisa tunafanya vitu vizuri ambavyo tunahakikisha yes, tunakubariki na jina lako litakwenda kujulikana kwa wewe mwimbaji, kwa wewe mwanafamilia ambaye unaendelea kushare upendo na sisi. Basi nyuma ya kamera tulikuwa na 4K Studio. Kwa nambari za simu, yes, unaweza ukampata kwa 0624020001. Anapatikana Kigongoni. Ukifika Kigongoni basi barabara ya uelekeo hospitali au kituo cha afya cha Mto wa Mbu. Ukifika hapo basi twanga hiyo simu 0624020021. Unaenda kumpigia simu kwa kazi nzuri za Photoshop pamoja na video kali kwenye masherehe, kwenye maharusi na hafla mbalimbali utakwenda kumpata. Basi na sisi tunahakikisha kabisa tunafanya matangazo haya katika uzuri, eh? Ili uweze kupata kazi nzuri basi lazima ukutane na sisi tuweze kufanya mambo makubwa ambayo yanampendeza Mungu na yenye baraka. Basi kwa wakati mwingine endelea kuwa na sisi. Labda kwa nyongeza, ungependa kuambia nini watazamaji?
Watazamaji, naomba mnisapoti, sapoti huduma yangu kwa kushare kwenye akaunti zangu hivyo yani.
Kwenye akaunti zako inawezekana labda mwingine anasema akaunti zipi? Kuna Facebook, kuna TikTok labda
TikTok, Instagram, yes, Na Facebook na YouTube.
na Facebook. Asante sana. Mtazamaji anasema anapatikana kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukamfollow pale na ukadrop comment yako pia ukalike, ukaweka kikopa kopa pale ili uweze kuwa wa kwanza pia kuweza kuona kazi nyingine nzuri zaidi ambazo atakuwa anaziachilia. Na nikukumbushe tu kwamba katika siku hiyo basi usikose kabisa kufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Facebook pale Inuka Tena Media, na pia kwenye ukurasa wake pia kuna matukio mazuri au kuna kazi zake nzuri ambazo atakwenda kuzidrop, na uendelee kubarikiwa kwa wakati mwingine.